Baada ya miezi 9 ukishajifungua, nitakuja kumchukua mtoto na nitakupa milioni 20. Nimekutumia milioni 5 kwenye simu yako. Hakikisha huyo mama yake hatoki hai. Na hii siri ukija kumwambia mtu yoyote, nitakumaliza.
Mara tu daktari alipoweka dawa kwenye drip na alikuwa karibu kuisukuma ingie mwilini mwangu, ghafla mlango ulifunguliwa kwa nguvu. "Simama, unafanya nini?" Sauti ya kiume iliuliza kwa ukali. "Samahani bwana, mke wako ndiye aliyeniagiza nifanye hivi," daktari alisema kwa hofu. "Toka humu," Mr. Brown alipaza sauti. Daktari alikimbia nje mara moja. Mr. Brown alinitazama kwa sekunde chache, kisha akatoka haraka. Alipofika mlangoni, Big Mama alikuwa akimkaribia. Alimpiga kibao. "Unathubutu vipi kunipinga? Umeshampenda sivyo? Ndiyo maana hutaki nimwondoe. Wiki 2 tu mliokaa pamoja, tayari unamlinda?" alisema kwa hasira. "Nilijua usingemwacha aende, ndiyo maana nilikuja. Sijifanyi mtakatifu hapa, lakini acha kumzidishia mkosi usio wa lazima," Mr. Brown alisema. "Mkosi? Acha upuuzi huo. Kama si familia yangu, familia yako ingekuwa imefilisika. Nani aliyekuokoa wakati biashara yenu ilipokuwa inaanguka? Mimi nilikuokoa kwa kuolewa na wewe. Sasa biashara yako inaenda vizuri, halafu unathubutu kunipinga? Wewe ni nani?" alisema huku akimsukuma. "Usisahau kwa nini tuko hapa. Ulikataa kubeba ujauzito na kujifungua. Tukalazimika kupanga yote haya na hata kuvuka bahari kwa sababu hukutaka kuharibu umbo lako. Ni mwanaume gani angekubali hali hii? Ndoa yetu ni makubaliano tu. Mtoto, ndoa, hakuna kilicho halisi hapa. Fikiria familia yako itafanya nini wakijua mtoto si wako hata kidogo." Big Mama alikasirika sana. "Kesho asubuhi tunaondoka nchini," alisema kisha akaondoka. Wote wawili waliondoka hospitalini. Nilikuwa dhaifu sana. Nilikuwa nasikia mazungumzo yao kama ndoto. Baada ya muda nilipitiwa na usingizi. Saa 2 baadaye niliamka. Niliona begi kubwa lililojaa pesa walioniachia. Nilifikiria kurudi nyumbani kumwona mama yangu. Nilimkumbuka sana, lakini sauti ya kilio cha mtoto wangu ilikaa moyoni mwangu, ikinisumbua kila dakika. Nikafanya uamuzi. Nilichukua pesa na kuondoka. Nilisafiri kwenda nchi nyingine kuanza maisha mapya. Nilijiambia nitarejea kwa ajili ya mama yangu siku moja. Sikuweza kumchukua kwa sababu nikirudi tu nyumbani, baba yangu wa kambo angeniua. Nilipofika nchi hiyo, nilitumaini umbali na mwanzo mpya vitapunguza maumivu, lakini kumbukumbu zilinifuata kila mahali. Miaka 15 baadaye, nilikuwa nimehitimu masomo yangu na kuwa mhudumu wa kitaalamu wa kuwahudumia watu. Nilifanya kazi katika nyumba za matajiri, nikibeba maumivu yangu moyoni huku nikitumaini maisha bora. Kila siku nilijiuliza mtoto wangu anaonekanaje. Nilimsikia daktari akimwambia Big Mama kuwa mtoto alikuwa wa kiume. Hivyo nilijua nilijifungua mtoto wa kiume. Miezi kadhaa baadaye, familia moja tajiri na yenye ushawishi iliniajiri nimhudumie mjukuu wao anaishi na baba yake. Niliambiwa mama yake alifariki miaka 2 iliyopita. Nilipofika, mwanaume wa makamo ya miaka 30 alinipokea. "Karibu Bi Sabrina," alisema. "Kazi zako ni mbili. Kwanza utasimamia nyumba, pili utamhudumia kijana wetu. Ana tabia ngumu kidogo, hivyo kumlea kwa umakini ni sehemu ya majukumu yako." "Sawa bosi," nilijibu kwa kuinamisha kichwa. Akasema, "Twende ndani, unapaswa kukutana na bosi wetu." Nilikaa sebuleni huku akienda kumuita. Dakika chache baadaye alirudi akiwa na mwanaume mwingine. Nilipomuona, moyo wangu ulisimama kwa mshangao. Alikuwa ni Mr. Brown. Nilibaki nikijiuliza, bosi wangu mpya ni Mr. Brown? Nitapata kazi hii? Mr. Brown hataki mtu yoyote ajue kuwa mtoto wake si wa marehemu mke wake. Mtoto huyo ndiye anayeunganisha familia zao. Nini kitatokea kwenye sehemu inayofuata? Itaendelea. Tafadhali like, comment na share kama unataka sehemu inayofuata.